Kutoka eneo la Kayole, kaunti ya Nairobi, wamemwomba Rais William Ruto kutimiza ahadi alizoambia ya kutenga pesa maalum zinazofahamika kama Hustlers Fund ili kuinua biashara zao. Wafanyabiashara hao wamedai kwamba gharama ya juu ya maisha imewapiga chenga na ni wakati wa kutimizwa kwa deni ya serikali ya Rais William Ruto. Mwanahabari wetu Kariuki Nduati na taarifa hiyo.
Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba we are committed. Wafanyi biashara kama nyinyi, farmer group, kikundi ya soko, waanze kujipanga kwa sababu ili tusiwe na ile maneno, kwa sababu hii ni pesa hatutaki kupatiana, tukuulize lete security, sijui lete nini. Hii ni pesa tunataka kupatia group guarantee.
William Ruto aliahidi kutengwa kwa pesa maalum zinazofahamika kama Hustlers Fund zitakazosaidia kuinua biashara za wafanyikazi wengi hapa nchini. Na ni bayana kwamba ahadi ya deni basi ni kulipa, msemo ambao wafanyabiashara wadogo kutoka eneo bunge la Kayole katika kaunti ya Nairobi wameunga mkono.
Wae tumekuja atueleze tunajipanga namna gani kufikia haje ama tumesaulika after voting. Fund ile alitupromise kama wamama wa mboga atupee hiyo Hustler Fund.
Ni jambo lililosababisha kuwepo kwa maandamano kutoka kwa wafanyabiashara hawa wakidai kwamba gharama ya juu ya maisha imekuwa pigo kwao.
Your Excellency, kindly, kindly, wherever you are, try to control the economy of Kenya. Wherever you are, try to control the economy of Kenya. Because even us, for now, hata tumeshindwa kukulisha watoto kwa boma. Wamama ni kulia, wamama wakonga ni kulia, because economy iko juu.
Tulikuwa kitambo tunanunua unga as in hustlers, tulikuwa tunanunua unga 100, saa hii imefika 200. Unaona tukihaso hapa tunapata 200, unga inatuhitaji, sabuni pia ushukishe chini.
Kulingana na wafanyabiashara hawa ni kwamba wakipewa hela hizo watasaidika kuzipanua biashara zao, na njia tu ya kufanya hivi ni kuhakikisha ya kwamba gharama ya juu ya maisha pia imepungua.
Kama wamama atusaidie na hii loan ndogo ndogo hii.
Atuletee
Atuletee hizo mawili baro, atuletee mikokoteni zitatusaidia na umbrella.
Naomi Mangera, mkazi wa eneo hili, pia amemwomba Rais Ruto kuwachagua baadhi ya wafanyabiashara hao angalau wawakilishe wengine serikalini.
Sisi kama wamama wa mboga, kitu tunahitaji sana from our Excellence President Dr. William Ruto, tujichagulie sisi mwenye atakuwa atapresent hao wamama wa mboga ili shida zao tangu kule ziishe. We have never seen anybody in this place. Place.
Yes.
Watu wanakaa kwa magari ndani tangu waapishwe, hakuna mtu anaonekana kutetea wamama. Hiyo ndio jambo letu kubwa ya kulia, kilio ya kusikika.
Swali ni je, mengi waliyoambiliwa yataweza kutimika? Na kama yatatimika basi ni lini? Kariuki Nduati, Look Up TV.